Rapa Lil Wayne anajiandaa kwa kesi ya madai ya ushambulizi dhidi ya msaidizi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Andrew Williams, huku akijitahidi kuficha hali yake ya kifedha kwenye mchakato wa kimahakama. Na kesi hiyo inahusisha tukio la mwaka 2022 ambapo Williams anadai kwamba alishambuliwa na Lil Wayne kwa kumpiga ngumi wakati walipokuwa kwenye ndege binafsi baada ya mzozo kati ya Lil Wayne pamoja na rubani. Williams anasema kwamba alijaribu kutuliza hali hiyo, lakini alishambuliwa kwa ngumi zilizohusisha pete, lakini pia mapambo ya dhahabu ambayo yalikuwa mikononi mwa Lil Wayne, na alidai kwamba alijeruhiwa vibaya, alikimbia na kwa kutumia huduma ya dharura baada ya tukio, na kudai kwamba madhara ya kimwili lakini pia kisaikolojia ambayo aliyapata, alitaka fidia kutokana na madhara ambayo aliweza kuyapata. Wayne amekuwa akikana mashtaka hayo, lakini pia akisisitiza kwamba alifanya hivyo kwa kujihami na kudai kwamba baadhi ya mashtaka yamepitwa na muda. Rapa huyo pia amedai kwamba hali yake ya kifedha inapaswa kuachiwa mbali na kesi hiyo ili isije kuathiri mchakato wa mahakama, na anataka taarifa kuhusu utajiri wake pia kuepukwa, isipokuwa kwamba kama tu atapatikana na hatia, na kudai kwamba kuhusiana na mambo ya kifedha kabla ya hukumu kunaweza kumshawishi jaji namna ambayo inawezekana isiyo ya kihaki. Pia Lil Wayne amepinga ombi la Williams la kutaka kukutana uso kwa uso, akisema kwamba anapaswa kupewa nafasi ya kutoa taarifa kwa mbali kama ilivyokuwa kwa Williams, na kesi hiyo inaendelea huku Lil Wayne akitaka kuiondoa kabisa na kuomba kwamba mahakama kumlipa. Ni kusii tu au ni kushauri kwamba usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote.